Hello guys, how are you? Niko na message kwa road users. Na this message na this warning pia inaenda kwa the two categories of people. One, pedestrians wenye wanavuka barabara pale Pipeline. Hiyo barabara ya Outer Ring Road, eh? This is your message for you. Number one itakuwa yenu. Number two, general pedestrians, hiyo itakuwa yenu. So wacha tuanze na watu wa Pipeline. Watu wa Pipeline, ile stage ya fedha hapo, mkivuka hii side ingine ya stage mpya, whatever, I think inaitangwa hivyo, stage mpya. Before hii barabara muwekewe flyover, before muwekewe footbridge, like that was like 5 years ago, hapo chini ya barabara, I mean chini ya road hapo kulikuwa kumewekwa bumps. Sawa, kulikuwa kumewekwa bumps because the government knew that hapo chini since tujawawekea footbridge, wacha tuwekee nini, bumps, so that mnaweza vuka, then magari zikikuja zita slow down, mvuke vizuri, then mkishavuka magari zinapita. Hata kulikuwa kumewekwa pia, I think kulikuwa kumewekwa pia pedestrian crossing hapo yenye ungevuka. Sawa sawa. Siku hizi I think after some time then government ilikuja ikatengeneza, sasa ikakuja ikawatengenezea, ikatutengenezea sisi pedestrians, ikatengenezea footbridge. Footbridge sijui naweza waelezea aje, lakini footbridge ni ile ni kitu inawekwa kwa barabara, katikati ya barabara, so that watu wakuwa wanavukia hapo, sawa. Lakini nyinyi nimekuja kurealize nyinyi hamtumii footbridge, hamtaki kutumia footbridge. Na ukiangalia venye government iliweka hiyo footbridge hapo chini, unaona zile bumps zilikuwa hapo, sasa zilitolewa, sawa, zilitolewa zote, wakatoa hiyo pedestrian crossing, hiyo kitambo ilikuwa inaitwa zebra crossing, wakatoa hiyo. Do you know kwa nini walitoa? Walitoa hizo bumps, alafu hapo juu ndio wakawekea footbridge. Inamaanishaje? Hii barabara sasa huku chini ni kwa magari, huku juu ni kwa Wakenya, sisi pedestrians. Lakini hamsikii hizi vitu zote, hizi vitu government pia inafaa ikuje iwafunze, eh? Government inafaa iwafunze kwa sababu the moment walitoa hizo bumps, inamaanisha sasa hiyo barabara ni sasa ni express. Hapo hakuna kusimama, ni magari zinaenda. Na ukiangalia statistics zinasema mumegongwa watu wengi sana wenye mnapita hapo chini. Ni kwa sababu, na in funny enough, do you know that ukigongewa hapo chini, actually you are not supposed to be paid. You are the one who is supposed to pay the government. Mnajua hivyo. So tafadhali tumieni hiyo footbridge, ni yenu, ni yetu sisi pedestrians. Tumieni hiyo. Wacheni sometimes ku complain venye government haifanyi kazi, oh, haifanyi kazi. Pia wewe do your part. Do your part as a citizen. Tumia footbridge. Unakimbia hivyo, unakimbia hivyo, vuke huko, ukivuka hapo chini, ugongewa hapo chini. So unakimbia unaenda wapi? And then juzi nimeona mwingine anakimbia hivyo, anakimbia hivyo karibu agongwe na magari hapo. Alafu akivuka barabara hapo anaenda anakaa chini. So you wonder, huyu msee, ulikuwa na hiyo time yote, yani uko na time nyingi mpaka unavuka unakaa chini. Si basi ungetumia tu footbridge tu. Utembee tu, kama hizo ni one minute utembee, alafu uende sasa ukae chini. Yaani ulikuwa ugongwe na gari tu. Ulikuwa ugongwe tu na gari tu ndio ati ndio uende ukae chini.
As in, ulikuwa una risk your life juu ya kukaa chini. Ai, Kenyans. Kenyans. Aya, tumemalizana na hiyo. Number 2. Now the general pedestrians. The general pedestrians, mko na tabia fulani tu ya upuzi sana. Mko na tabia ingine, mtu anavuka barabara, alafu akifika katikati ya barabara ndio ana realize, wait a minute, kuna gari inakuja hapa. Sasa niendelee kuvuka ama nirudi nyuma ningojee tu pia magari zipite, ama what am I supposed to do in this? Please, my dear pedestrian, my dear pedestrian, barabara, ukiwa katikati ya barabara, hiyo sio time ya kufikiria. Sawa? Ukitaka kufikiria, fikiria kabla uvuke barabara. Sawa, piga hizo mahesabu zako ukiwa umekaa tu hapo chini, uangalie, ehe. So tulifunza history yote, you look left, you look right, you look left again. Ama haikuwa hivyo? Ama you look right. Yeah, ilikuwa. So, piga hizo mahesabu kabla uvuke barabara. Kwa sababu wengi wenu mnagongwa juu ya hiyo upuzi. Wewe unafika hapa kwa barabara katikati ndio unaanza kufikiria, "Ai, by the way, nivuke ama nirudi tu mahali, ama nisimame tu." Ama, hii ni mashine inakuja. Hii motorbike inakuja ama hii gari inakuja, inatumia engine. So dereva anakusoma, yeye anaona wewe uko confused in the first place. Time yenye anakuja hii side, wewe kumbe akili yako imekwambia pia uende hiyo side. Unagongewa hapo. So, ukitaka kuvuka barabara, please, piga hizo mahesabu zako kabla uvuke. Uangalie, ehe, kuna gari inakuja ile side, ehe. Kuna ingine inakuja ile side, ehe. Mimi na speed yangu, kama nataka kukimbia mbio, na hufai kukimbia mbio by the way, unafaa kwenda tu pole pole ukivuka barabara. Sawa? But piga hesabu zako, useme, mi by the time nivuke hapa mpaka ile side ingine, kutoka hii side mpaka ile side ingine, itanitake how long? Unapiga hesabu, ehe, okay, good. So iko sawa, ehe. Unajifanyia hesabu na unajimakia. Na hesabu yako inafaa ikuwe 100%. Ukipata 99%, relax. Relax, wacha magari ziendelee kupita. Anza tena. Anza, set yourself another exam now. Sema, okay, okay, let me start. Ehe, kuna gari inakuja ile side ingine, kuna pedestrian mwingine anataka kuvuka. Ehe, tukigongana na yeye, piga hizo mahesabu, piga hizo mahesabu. Then, the moment unaingia kwa barabara, hiyo sio time ya kufikiria, ni time ya kuvuka. Ni time ya kuvuka. Please, if you don't want to be killed. Najua wakati mwingine maisha ni magumu sana. Maybe watu wengine, maybe they want to die, but don't force death. Don't force death on your neck. Wacha hiyo death ikukujie after Mungu amemalizana na wewe kwa hii dunia. Sio wewe unajilazimishia. Don't force issues. Sawa? So, hiyo ni message, ilikuwa message ya wa pedestrians wa Pipeline pale Outer Ring Road hapo, wenye mnavuka vuka vuka hapo na mko na footbridge, na message ingine ya general pedestrians wenye mnavuka vuka barabara kama hamjafikiria, kama hamtumii akili hapa. Akili nayo mko nayo, lakini shida inakujanga tu wakati wa kuitumia. Sawa? So please, kuna watu wanakutegemea. Kuna watoto wanakutegemea, kuna wazazi wanakutegemea, watu wa kijiji wanakutegemea. So, as you shinda hapo ukicomplain about government and about what and about what, also play your role. Play your role. Sawa?
Thank you very much, guys, Mungu awabariki sana.